Ingia rohoni, sema Yesu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabadilisha haya maji yakawe uzima ndani yangu, yakawe afya ndani yangu. Kila aina ya virusi vya ukimwi, vya kansa, vya kaswende, kila aina ya magonjwa ya presha, ya kisukari, leo kupitia maji, kupitia maji, magonjwa yakapone, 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 vifungo vikaachie, maji na kugeuza, na kugeuza kuwa damu, na kugeuza kuwa uzima, na kugeuza kuwa moto dhidi ya wachawi, na kugeuza kuwa moto dhidi ya vifungo, na kugeuza kuwa moto dhidi ya laana, na kugeuza kuwa dawa dhidi ya ugonjwa, na kugeuza maji, maji, maji. Nimepewa amri juu yako leo hii na kugeuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Geuza, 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 geuza. Anapokea moto, anaona ukuu wa Mungu, anaona nguvu ya Mungu, anaona moto wa Mungu, anaona ishara za Mungu, anaona nguvu za Mungu. Endelea, endelea, imarisha imani yako, ongeza imani yako, ongeza imani yako. Nayageuza leo, nayageuza leo, ayageuza leo, ayageuza leo, ayageuza leo, ayageuza leo. Rakatakata likanamasia yandarabasika, maji geuka, hautakuwa maji ya kawaida leo na kugeuza. Utaenda kufanya iliyo kazi ya Mungu, utaenda kutenda sawa sawa mapenzi ya Mungu. Wagonjwa wataponywa, ukimwi utaponywa. Inua haya maji, inua haya maji. Haijalishi ulikuwa miguu kwa moto, leo utapona. Haijalishi walikuloga, leo utapona. Haijalishi ulikuwa na uvimbe, ulikuwa uzai, leo utapona. Mwakani majira kama haya utanionyesha mtoto. Haijalishi walikuvika vazi la kukataliwa, leo litaondoka, leo litapasuka. Hilo pazia la hekalu leo linapasuka, leo linapasuka kwa jina la Yesu. Nageuza ya maji, nageuza ya maji. Inua juu, fumba macho yako. Like na masaya na maya. Inua juu. Kuna mtu upo hapa, utasikia maji yako yamegeuka kuwa moto hivi ninavyoongea, na hiyo itakuwa ni ishara na dalili. Naomba watendakazi mwe makini kuangalia kopo la mtu huyo ambaye hii alama itakuwa kwake. Acha uzembe, hata kama uko madhabahuni. Ndio. Pokea moto haraka. Pokea moto haraka. Pokea moto haraka. Pokea moto haraka. Moto. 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 Moja. Moto. Mbili. Moto. Tatu. Moto. Nne. Moto. Tano.
Utakapofika ukaoshe macho yako humo na utapata kuona. Alipoosha magamba katoka, magamba katoka, magamba ya kichawi yatoke, magamba ya kimizimu yatoke, magamba ya familia yatoke, magamba ya ukoo yatoke, magamba ya ukoo yatoke. Leo yatoke magamba, magamba ya laana, magamba ya umaskini, magamba ya magonjwa, magamba ya maloma, magamba ya magonjwa, magamba ya kulisi, magamba ya laana. Leo yatoke, leo, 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 sio kesho. Damu kutoka miezi, kutoka mfululizo, damu kumwagika bila kikomo. Kwa agano la Mungu ni siku 7 kurudi nyuma, sio zaidi ya siku 7, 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 sio zaidi ya siku 7. Nimesema ukimwi ti, kansa ti, ukimwi. Sikia, sikia, ukimwi ulioko ndani ya miili yao, ulioko ndani ya mishipa, ndani ya damu zao, ndani ya viungo vyao, ndani ya mishipa yao. Ukimwi sikia, ukimwi sikia, kansa sikia, kansa na kusemesha, kansa sikia, kansa sikia, na kutiisha leo, na kutiisha leo. Presha wewe usikie, presha kisukari usikie leo, presha usikie leo, presha, presha usikie, presha usikie leo, usikie leo, usikie leo, usikie leo, usikie leo, usikie. Sikia matatizo sugu yaliyoko ndani ya miili ya watu hao, na kusemesha wewe maji, ukiingia ndani ya miili yao, nafsi zao, mishipa yao, kila uchawi ukaharibiwa. Fungua maji yako, fungua maji yako. Unasikia hiyo? Utasikia ziwa linawasha. Kama walitaka upate kansa kizazi, utasikia chini ya kitovu, utasikia chini ya kitovu. Tayari, tayari, tayari. Nimesema funga macho yako. Kama walitaka ufe kwa ukimwi, utasikia kwenye mishipa yako ya mwili kama vitu vinatembea hivi ninavyoongea haraka. Sasa hivi ndio utasikia uponyaji. Kama kuna uchawi ulioweka na tumbo, muda huu utasikia tumbo linavuruga, utasikia tumbo linavuruga. Kama alikuwekea utasikia tumbo lako vitu vinavuruga. Ndio. Leo ni ulikuwa utembei, unaanza kutembea vizuri. Ndio. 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 Naweza mkamhamisha hapo, si unaona tunavyofanya? Muhamishe, hamishe. Operation inafanya kazi ndani yake. Leta maji yangu. Leta maji yangu. Haraka. Kuna operation. Huyo mama, huyo. Kuna kitu kinafanya kazi ndani yake. Kuna kitu kinafanya kazi ndani yake. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo. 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 Utasikia kama isema usizae, utasikia tumboni. Utasikia tumboni kama kuna vitu chochote ulichokifanya kwako leo kinafunguka isivyokuwa kawaida. Chochote ulichokifanya kwako, chochote walisema hutazaa, nataka ukazaa. Na iamuru maji uliyokunywa yaende kwenye kizazi chako sasa hivi. Sasa hivi ninavyoongea. Sasa hivi ninavyoongea. Sasa hivi. Walikuloga, walikufunga, walikuloga, uchawi wowote ulifanyika kwake, mpe beseni. Acha. Utasikia nguvu ambayo hujawahi kuisikia. Hiyo. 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 Utasikia nguvu, mweke chini. Mweke chini. Nataka tupate. Yes. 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 Chochote miguu iko inawaka moto, haitawaka tena. Walikumezesha uchawi. Haraka. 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 Kama kulikuwepo na kansa tumboni, Naifuta. Kikopo na kisukari na kifuta. Kikopo na ukimwi na ufuta. Kikopo na magonjwa sugu fungus. Leo ni uponyaji. Damu ilikuwa inatoka mfululizo, muda huu ikate. Damu ilikuwa itoki na ifungua. Saidia mtoto mgongoni. Ndio. Ndio. Hautakufa kwa kansa. Hautakufa kwa magonjwa ya ajabu. Kuanzia leo na achilia afya njema kwa kila mmoja aliyo mahali hapa, kwa kila mmoja aliyeshiriki ibada ya leo, kwa kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu siku ya leo, yeye na familia yake, ninafuta historia ya magonjwa yamefanana kwenye ukoo wao, familia zenu, ninafuta na achilia rehema kwa kila mmoja. Hata kama ulikuwa umetenda dhambi, Mungu leo amekusamehe. Hata kama ulikuwa umemkosea Mungu, leo Mungu amekurehemu. Hata kama ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu leo amekufungua. Mungu leo amekusamehe. Mungu leo amekurehemu. Mungu leo amekutakasa. Hata kama hayo mambo yaliyokupata kwa sababu ya familia yako waliokuzaa, hawatakugusa tena. Hautapigika tena. Hautaumwa tena. Hautakuwa dhaifu tena. Hautagonjeka tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.